Bila shaka wewe ni mzima wa afya na uko poa. Yapo mengi ya kuzungumza na mimi kawaida kuwa nikipata nafasi ya kuzungumza huwa nakuja tunazungumza, tunajadili, tunaangalia mambo gani yanaendelea duniani kwa siku nyingine. Jana tukizidi kuangalia yale yanayoendelea kule Irani, jana Rais Donald Trump kwa kile ambacho wafuasi wake wanasema amezidi kuonyesha uungwana wake. Amezidi kuonyesha uungwana wake kwa sababu ameamua kuongeza siku, kutoa siku 5 alizowapa Irani kuwa wawe wameruhusu Hormuz ifunguke. Ameamua kuwaongezea siku ziada kama siku 10 zaidi, kwa sababu amesema hii itakwenda mpaka tarehe 6 ya mwezi April kuwa hatowashambulia. Unakumbuka kauli ya awali kuwa Irani wasipofungua mfereji wa Hormuz ndani ya saa 48 tutashambulia au tutapiga kwenye power plant zake, yani vinu vya kuzalisha umeme tutavipiga na kuifanya nchi iende gizani kabisa. Kauli ambayo ilijibiwa na Irani ikasema kuwa ikiwa Marekani itafanya hivyo na eneo kubwa la Mashariki ya Kati litaingia gizani katika kipindi hicho. Sasa baada ya pale kabla ya kukamilika ule muda, Donald Trump alisema Irani imeonyesha nia na akasema kuwa wamekuwa kwenye mazungumzo kwa siku 2, mazungumzo mazuri kabisa ndani ya siku 2 ambayo yamemsababisha sasa aahirishe mpango wake wa kushambulia Irani, na hivyo akasema kuwa atawapa siku 5 za ziada ambazo huenda zingemalizika Ijumaa, na hapo ingepaswa sasa atekeleze mpango wake. Kwa hiyo kabla ya kumalizika kwa hizo siku Ijumaa, Donald Trump amesema kuwa Irani wameonyesha nia ya mazungumzo na wameshiriki kwenye mazungumzo mazuri, lakini pia anasema kuwa Irani wameanza kukubaliana na shinikizo lake, na ndio maana jana taarifa ilisema kuwa kuna meli za mashirika za nchi kama 5 ziliruhusiwa kupita kwenye mfereji wa Hormuz. Kwa hiyo ameamua kuahirisha kushambulia Irani katika kipindi hiki mpaka tarehe 6. Anataka kuwa wawe wameshamaliza na wamekaa kwenye meza, wawe wameshazungumza kila kitu. Kwa hiyo Trump ameonyesha uungwana wake kwa mujibu wa wafuasi wake kuwa ameonyesha uungwana wake tena kwa mara nyingine kwa kuihurumia Irani kuto kuishambulia. Ndio hicho unaweza kusema hivyo. Sasa jana Irani iliruhusu meli za China, Urusi, Pakistan na Iraq ziweze kupita, nadhani na Hispania ziliweza kupita kwenye mfereji wa Hormuz, lakini kati ya hizo meli zilikuwa zimelipa fee ya ile ya ship ambayo inakuwa ni dola milioni 2 ambazo walikuwa wamelipa. Kutoka katika kile ambacho unaweza kusema majibizano ya kuanzia vifungu 15 na vifungu 5 vya Irani vya kujibu kuwa tunataka hiki, nyinyi mnataka hiki, sisi tunataka hiki. Ilikuwa taarifa imezungumza kwa hivyo. Kwa hiyo Donald Trump ameahirisha kuishambulia Irani mpaka tarehe 6 ya mwezi April. Ikiwa Irani haitokubaliana na kile ambacho Marekani wanakitaka, basi Donald Trump atafanya mashambulizi makubwa ndani ya Irani. Ndicho hicho ambacho wanachokizungumza, lakini hawazungumzi kivingine kuwa kwa nini imetokea hivi au kwa sababu hivi. Na uungwana wa Donald Trump kwa Irani mara hii sijui umetoka wapi, katika kipindi ambacho tumeshuhudia mauaji hadi ya watoto wa shule, lakini mara hii ulimwengu unataka kutulazimisha kuamini kuwa Donald Trump amekuwa muungwana sana dhidi ya Irani. Sidhani kama kuna uhakika wa hii kauli kuwa inawezekana Donald Trump akawa muungwana kiasi hiki. Kwa sisi wachambuzi na wafuatiliaji hatukubaliani na kauli hii kuwa kuna kitu ambacho kimemdhibiti kuwa ukifanya hivi na wenzako watafanya hivi. Kwa hiyo imekuwa katika swala hilo, lakini kumekuwepo na taarifa ambazo zimekuwa mjadala kwa wiki hii. Tumekuwa na vita ambayo ina mijadala na matukio ambayo yanafatana. Ukianzia mwanzo kabisa kabla ya vita utaona hadithi zilikuwa ni ukubwa wa jeshi la Marekani, mzingiro kamili, na ukaashiria kuwa hali itakuwa ni mbaya zaidi. Lakini tulikwenda mbali zaidi, si tu kwenye mzingiro, tulikwenda kwenye swala la meli zile zililetwa pale Gerald Ford, Abraham Lincoln, ikawa hadithi ni hizo kuwa uhai wa Irani hautegemewi kubaki ikiwa hawa wakubwa watakuwepo. Lakini katikati ya mzozo ikatokea hadithi na simulizi nyingi za Irani kumalizika, Na kuisha kwa vyovyote, kwa kauli ambazo zilikuwa zikitolewa mara kadhaa na Donald Trump, lakini msemaji wa White House Karoline Leavitt pamoja na Peter Hegseth ambaye alikuwa akizungumza naye kwa kinywa kipana kuwa Irani haipo tena, tumeimaliza kila kitu na chochote hakipo. Zile kauli zimekuwa zikijirudia rudia, lakini kabla hapa wiki iliyopita baada ya taarifa kuonekana kama meli za Gerald Ford na Lincoln hazipo tena pale Mashariki ya Kati, tukaja na hadithi ya kuwa kuna kikosi kingine kinaongezwa cha USS Tripoli kuja pale kwa ajili ya kusaidia hii kazi, lakini baadaye tena kikawa kimepotea. Sasa hivi hadithi pekee inayobaki ni hadithi ya kuwa Marekani inakusudia kupeleka buti ardhini, ground invasion ya askari takriban, awali walisema askari 2800, lakini nimeona taarifa ya jana ya Reuters inasema kuwa Marekani huenda ikapeleka askari 10,000 wa ardhini kwenye eneo la Mashariki ya Kati. Wakati huo huo, taarifa ya ndani ya Irani inaonyesha kuwa kumekuwa na ile mkusanyiko wa vikosi ambavyo vinajiandaa kwa operesheni za ardhini na kikosi cha Basij ambacho kimesha kusanya wapiganaji takriban milioni 1 ambao wamejiandikisha katika siku 2 wakisubiri mgogoro huo ambao unaweza ukatokea wa ardhini au kile ambacho kinaweza kutokea Marekani kuweka buti ardhini. Ni kitu ambacho ni kigumu, lakini inawezekana kwa sababu hii vita inasukumwa sana sana kuwa iendelee. Ukiangalia vita ya Iraki pia Wamarekani wengi walikuwa hawataki, lakini Marekani aliweka buti ardhini. Vita ya Afghanistan iliungwa mkono na Wamarekani wengi kwa sababu hadithi ilikuwa ni nzuri ya kuanzisha vita, lakini usisahau kuwa vita ya Iraki iliondoka na askari wa Marekani takriban 2400 na vita ya Afghanistan iliondoka na askari wa Marekani 4400 kwa mujibu wa wao katika taarifa ambazo waliamua kuziweka wazi. Lakini vita ya Vietnam ndio iliondoka na askari wengi zaidi wa Marekani 58,000 ambao waliuawa vitani. Kwa hiyo Marekani anataka kupeleka buti ardhini ndani ya Irani kwa mujibu wa taarifa zinazoandikwa hivi sasa na Reuters na vyombo vingine kuwa Marekani anakusudia kuweka buti ardhini na kuendelea. Kuna mpango ambao umekuwepo wa kuteka kisiwa cha Kharg na kisiwa cha Abu Musa katika kile ambacho kinachoonekana kama kuweka shinikizo kwa Irani iweze kufungua mfereji wa Hormuz. Sasa inawezekana wanajua zaidi na sisi tunatazama zaidi, lakini inawezekana hesabu zimepigwa na sizitegemei kuziona kama hesabu hizi zinaweza zikawapa matokeo, kwa sababu unajua vita ni hesabu. Kama vile walianza na hesabu za awali wakasema kuwa hesabu ya awali na iliyotathminiwa na Israeli kwa kupitia ujasusi wake ambao aliupeleka kwa Marekani awali ilikuwa ni lazima tufanye mashambulizi makubwa kwa kuua kiongozi mkuu wa nchi na tutasababisha chaos ya ndani na machafuko makubwa ya ndani, halafu tutakuwa tumemaliza mchezo. Hesabu hiyo ilifeli na ikaonekana kuwa haifanyi kazi tena, na mpaka Netanyahu amekuwa akiwalaumu raia wa ndani wa Irani kuwa mmekuwa wazembe kuchukua serikali yenu. Lakini yeye pia kukabiliana nayo amekuwa na shida, lakini anawasukuma wenzake wajaribu kufanya hivyo, na hata Donald Trump mara kadhaa amekuwa akiwakejeli tena wa Irani kwa kuto kuchukua hatua ambazo upande wa pili walitarajia zichukuliwe. Kwa hiyo vita ni hesabu. Hesabu za kwanza za kufanya chaos kubwa na mabadiliko ya kumuua kiongozi mkuu, huenda nchi ingevurugika. Hesabu zimefeli haraka, lakini tunazungumza mwezi mmoja hivi sasa, bado hakuna hatua zozote zinaonekana za upande wa pili kuwa zimewapa matokeo ya kuonyesha kuwa tunaweza tukaenda tukalimaliza hili, na ndio maana unasikia taarifa nyingi sasa hivi, mfano za vyombo vya habari vya magharibi vinazungumza sana kuhusu nafasi na uwezo na silaha za Irani, kuwa Irani yuko silaha zake ziko mwishoni kuisha kumalizika. Kwa hiyo wakati wowote anaweza akaishiwa silaha na akanani. Sijui Irani ambaye anang'ang'ania na vita na hali ya kuwa hana silaha, sijui anakuwa na akili ya aina gani. Sidhani, sitegemei hilo, kwa sababu wana akili, wanaona, wanajua, wana kila kitu. Kama wangekuwa silaha zao ziko zinakwenda mwishoni, basi meza ndio ingekuwa sehemu ya kwanza wao kuikimbilia, lakini pale wanapokataa wanasema tuendelee, maana yake it means wanajua kuwa tuna uwezo wa kukaa hapa kwa muda gani. Sidhani kama wao ni wajinga kiasi cha kuamini kuwa hawana silaha na wanaelekea kuishiwa silaha na uwezo wa kushambulia uishe, halafu waamue tu kuendelea kupigana. Hilo haliwezekani. Nadhani wanajua kila kitu, isipokuwa hiki kinachozungumzwa na media nyingi za magharibi kinakuwa hivyo. Jana kukawa na stori kubwa ndani ya Israeli baada ya mkuu wa wafanyakazi Eyal Zamir, au unaweza sema mkuu wa majeshi wa Israeli Eyal Zamir alivyotoa tathmini yake ya kusema kuwa jeshi la Israeli linakwenda kukolapsi kwa muda mfupi ujao, akiainisha baadhi ya vitu vingi. Nadhani Tafsiri ya watu huenda haikwenda sawa na kile ambacho alikizungumza Eyal Zamir, na inategemea unasikiliza chombo gani na vyombo vinavyozungumza kuhusu hilo. Eyal Zamir alichokuwa amekusudia kukizungumza, alikuwa anazungumzia jeshi la Israeli kudondoka au kusambaratika kutokana na matatizo ya kisiasa ya ndani ya Israeli. Yaani matatizo ya kisiasa ya ndani ya Israeli yalikuwa ndio alichokizungumza. Amesema kuwa jeshi limechoka kupigana kwa sababu kiuhakika jeshi la Israeli limepigana kwa muda mrefu. Zaidi ya miaka 3 wamekuwa kule Gaza, lakini waliingia vita ya Lebanoni. Manake kuwa hata wanajeshi ambao walikuwa wanaenda kupumzika hawawezi tena kupumzika. Vita vita muda wote wako kwenye vita, na hivi sasa wameingia kwenye vita kubwa zaidi. Vita ya Lebanoni hivi sasa ni kubwa kuzidi iliyokuwa ya mwaka juzi kati yao na Lebanoni. Hii ni vita kubwa sana ambayo inatoa hasara kubwa sana kwa pande zote. Ni vile tu taarifa upande wa pili haionekani, lakini kuwa Hizbullah ni kama wamewasurprise Israel katika kipindi hiki, kipindi ambacho waliamini kuwa wamekwisha kabisa, na wanafanya vita kubwa sana na uharibifu ni mkubwa sana. Na hata jana taarifa ya vifo vya askari wa Israel imeripotiwa upande wa kwenye mipaka yao ya Lebanoni na Israel upande wa pili. Kwa hiyo hii ni vita ambayo inawapa hasara kubwa sana. Sasa ukimsikiliza Eyal Zamir alichokuwa anakizungumza, yeye alikuwa anazungumza kuhusu kutofahamiana kwa siasa ya ndani ya Israel kunasababisha jeshi kusambaratika, kwa sababu alichokisema kuwa jeshi letu halina muda mrefu sana katika kuanguka. Litaanguka wapi? Anasema wanajeshi wamechoka sana, sio tu kuchoka sana, waakiba wamechoka, wote wamechoka. Lakini kingine imekuwa namba, hatuna askari wa kutosha, yani askari wa kutosha hawapo. Kwa hiyo akawa anazungumza hasa kwenye ile nadharia ambayo ilimuondoa Yoav Gallant. Kama kuna mtu ana kumbukumbu vizuri, Yoav Gallant aliondoka kwenye nafasi yake akiwa waziri wa ulinzi baada ya kulazimisha hiki kitu ambacho anakizungumza hivi sasa Eyal Zamir. Kwa wale wenye kumbukumbu vizuri ambao tulianza mwanzo kwenye hizi hadithi, mnakumbuka kuwa mvutano wa ndani wa Israeli ulihusu sana Orthodox, Ultra Orthodox, wale Wayahudi wa kidini au Haredi, ambao mara kadhaa nimewaambia historia yao kuwa hawa watu wakati Israeli inatangazwa kuwa taifa 1947 walikuwa 120,000, na hao walikuwa ni Wayahudi wa kidini ambao kwa sheria kuanzia wakati huo sheria iliwatoa kuhudumu jeshini. Ilivyowatoa kuhudumu jeshini wakapewa kazi moja tu, wao kazi yao ni kusoma Torah na serikali itawagharamia kila kitu. Wao kazi yao kusoma vitabu vya kidini na kila kitu. Ndio wale wanaopenda kusuka nywele zao zinaning'inia, wale wengi ni Ultra Orthodox, Wayahudi wa kidini. Sasa kwa miaka mingi inavyokwenda, hawa mwelekeo wao wamezaana sana, mpaka sasa idadi yao iko 13% ya Waisraeli wote, yani wako zaidi ya 1,300,000. Sasa sheria iliwataka wasiende jeshini, tofauti na sheria ya Israeli inavyowahusu watu wengi. Ndani ya Israeli, raia yoyote wa Israeli lazima ahudumu jeshini kwa miezi 36, yani kwa miaka 3. Sasa sheria hiyo imewakwepa 13% ya Waharedi na imewakwepa 20% ya Waarabu ambao kiasili ni Wapalestina. Hawa hawaruhusiwi kwenda jeshini. Waarabu wote hamna. Ukimsikia mwanajeshi yoyote Mwarabu ndani ya Israeli, fahamu kabisa sio asili Mpalestina. Huyo anakuwa ni Druze. Druze wale wanaokaa kwenye milima ya Golani kule juu, kule kunaitwa Majdal Shams. Hao ndio Druze ambao kiasili walitoka Misri zamani sana wakaenda kukaa kule upande wa pili karibu na Syria. Hao ndio wanazungumza Kiarabu na ni Waarabu, lakini wao ni Wadruze. Hao ndio wanajiunga na jeshi. Ukisikia mwanajeshi Mwarabu ndani ya Israeli ni Druze, sio mwenye asili ya Palestina. 20% hawaruhusiwi kujiunga jeshini, hawaaminiki. Na 13% Haredi waliondolewa kisheria kuwa hawa kazi yao ni dini. Sasa hii inayobaki ndio wengine wote wanahudumu jeshini. Ukaanzishwa mjadala kuwa Haredi lazima waandikishwe jeshini. Ikaanza ubishani kati ya mawaziri ambao wa kidini, hawa kina Itamar Ben-Gvir na kina Bezalel, hawa ndio wanahudumu kwenye vyama vya Kiyahudi vya kidini ambavyo hawataki Haredi waingie jeshini. Ikaanza mivutano na wanasiasa wengine kuwa hawa lazima waingie. Wakati ule wa vita ya Gaza na Palestina na Israeli, waziri wa ulinzi wakati huo Yoav Gallant alisema kuwa hakuna msamaha wowote wa Haredi, lazima wajiunge kwa sababu wanahitajika na jeshi lina upungufu wa watu. Wa mawaziri waliokuwa wamejiunga kwenye serikali ya Netanyahu ambao walikuwa wanatokana na vyama vya Kiyahudi vya kidini wakasema, ikiwa utalazimisha Haredi wajiunge na jeshi, basi sisi tutaondoa vyama vyetu kwenye muungano, ambapo ilikuwa inapelekea kuanguka kwa serikali ya Netanyahu. Kwa hiyo Netanyahu akaona kuwa akimwendekeza Yoav Gallant kile anakitaka atasababisha serikali yake kudondoka na yeye ataenda kukabiliana na kesi ambazo amekuwa akizikwepa kwa muda mrefu. Ndio Netanyahu akaamua kumfuta kazi Yoav Gallant. Eyal Zamir alivyoingia hakuja na hii mada, alikaa kimya.
Akasema kuwa wacha libaki hivyo hivyo. Na alivyokuwa wakati ule mkuu wa majeshi mnamkumbuka, alikuwa ni Herzi Halevi, naye alilishupalia hili swala kuwa ni lazima Haredi waungwe, naye akafutwa kazi, akalazimishwa kuresign, akafutwa kazi kwa sababu tu hawataki hawa Haredi wajiunge. Sasa hili swala limekuwa gumu sana. Netanyahu anabaki kushikilia mamlaka yake kwa kuwakumbatia Haredi wasijiunge na jeshi, kwa sababu akilazimisha Haredi au hawa Orthodox Ultra wajiunge na jeshi, washirika wa muungano wake ambao wako vyama vya Kiyahudi ambavyo vipo kwenye muungano wao watatangaza kujiondoa kwenye serikali, na wakitangaza kujiondoa kwenye serikali, maana yake kuwa serikali ya Netanyahu itadondoka. Netanyahu hataki hili swala. Sasa Eyal Zamir alivyolileta kulizungumza ndani ya Israeli jana, na ndio likawa mjadala mkubwa, alilizungumza kwa nadharia moja. Amelizungumza kwa nadharia ya kuwa siasa ya ndani ya Israeli inavuruga uwezo wa kijeshi wa Israeli. Upande wa pili anazungumza kuhusu nguvu au na hitaji la hivi sasa la mgogoro, kwa sababu kama Marekani anawaza kupeleka ground, anataka kufanya ground invasion au anataka kuweka buti ardhini, it means Israel naye atatoa wanajeshi ambao wanatakiwa waweke buti ardhini. Kwa hiyo Israel atahitaji watu wa kupigana kwenda kwenye uwanja wa vita wa ardhini. Sasa hao wanajeshi ndio anaowazungumzia mkuu wa majeshi kuwa hawapo wala hatuna, waliopo wamechoka, hawawezi kuendelea, kwa sababu ili ombwe Israel wamekuwa nalo. Mnakumbuka kashfa ambayo iliibuka mwaka juzi ndani ya Israeli ya kuhusu wale watu walikuwa wakiomba hifadhi ya uhamiaji, hasa waliotoka mfano pembe ya Afrika, Horn of Africa, wa Eritrea, wa Ethiopia, ambao walikuwa wanakadiriwa kufika zaidi ya 50,000, walikuwa wamenyimwa hifadhi kwa muda mrefu ya ukaazi pale. Ilivyoanza vita ya Gaza wakapewa ofa hiyo, wakaambiwa kuwa kwa yoyote anataka apewe haki ya kuishi hapa Israeli anaweza akajiunga na jeshi kwa muda wa miezi 6, akaenda Gaza, ukirudi salama huko unakuja unapewa permit ya kuishi hapa. Kwa hiyo kuna kikundi ambacho kiliunganishwa, na nakumbuka hata waliorejea ndani ya nchi zao walivyokuwa wakifanyiwa mahojiano wanasema kuwa hawakuwa na mafunzo yoyote. Walikuwa wakipelekwa kwenye mafunzo kwa wiki 2, jinsi ya kupiga, jinsi ya kufanya nini, basi wanapelekwa vitani kama migambo ambao hawajui lolote. Kwa hiyo baadhi hiyo kashfa ilikuwepo na Israeli ikachukua watu wengi kwenda kupigana vita ambao walikuwa wakihitaji hifadhi ndani ya Israeli, na baadhi wakarudi wakawa wanalalamika pia hawajapewa hizo permit, kwa nini ahadi ilikuwa haikutekelezwa. Lakini kuna wengine walikufa, lakini wengine walirejea. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa huyu mkuu wa majeshi anachokizungumza kuhusu kuanguka kwa jeshi la Israeli, anaashiria kuanguka kwa jeshi la Israeli ambao kutaanguka kutaashiria hivi kuwa mgogoro wa kisiasa lazima utaliangusha jeshi. Sasa maoni tofauti, jana nilikuwa nikisikia viongozi wa upinzani, nilimsikia Naftali Bennett alizungumza kuwa ni lazima waandikishwe, nikamsikia kiongozi wa Blue and White Benny Gantz naye akazungumza hivyo, nikamsikia Avi Engot amezungumza hilo. Nimewasikia viongozi, nimemsikia Yair Lapid kiongozi mkuu wa upinzani naye amelizungumza kuwa lazima hawa Haredi waongezwe, lakini viongozi wa vyama vya Kiyahudi wamejiepusha kuzungumza lolote. Nilidhani ningemsikia lolote na ni Gideon Sa'ar atasema, ambaye ni waziri wa mambo ya nje sasa atazungumza lolote kuhusu hili, lakini Gideon Sa'ar amekwepa kuzungumza. Unajua wakati ule wa mjadala yeye alikuwa hayupo serikalini, wakati wizara ya mambo ya nje ilikuwa ikiongozwa na Israel Katz, yeye alikuwa nje ya serikali. Wakati alikuwa nje ya serikali alikuwa anaweza kukosoa na kuzungumza hili, lakini sasa hivi yuko ndani ya serikali na yeye ni waziri, amekaa kimya, hajatoa comment yoyote kuhusu kuwa Haredi waungwe au wasiungwe jeshini. Kwa hiyo huu ni mgogoro wa ndani wa kisiasa kabisa wa ndani wa Israeli ambao unawatafuna. Jamani, na washukuru sana na nimekuja kiasi tuzungumze na haya yanayoendelea. Nimetaka kukupasha tu baadhi ya mambo mawili matatu ambayo yamekuwepo katika kipindi hiki. Inshallah tutakutana mara nyingine na tutazungumza zaidi. Haya, asante, shukran.